Kwa hivyo nakukaribisha ili uweze kuzungumza nao. Asante sana.
Kwa hiyo hapa lazima niwe mwazi kwamba wizara yetu kwenye idara ya misitu kwenye majukumu yao wanafanya vizuri sana. Mkurugenzi, naendelea kukupa moyo, usiogope, endelea kupambana kwa kadiri unavyoweza, timiza wajibu wako. Lakini vile vile nirudi kusema kwamba jamani, sote ni watumishi wa serikali, kila mmoja kwa nafasi yake, na sisi sote ni watumishi ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Imani yangu kila mmoja mshahara wake unaoletwa kwa wakati mwafaka. Imani yangu hata sasa hivi Wizara ya Kilimo mishahara si ishaanza kuingia, si ndio? Siku hizi mishahara tunapata mapema hapa. Kwa hiyo ikiwa serikali inatimiza wajibu wake, na sisi tutimizeni wajibu wetu. Leo napata mashaka kwamba ukiangalia sasa hivi wakulima wetu hususan wafugaji wanapiga kelele sana, pamoja na wafanyabiashara na wakulima wengine wa mazao mengine mbalimbali. Soko ni business ambayo tunasema ni free business, kwamba mtu aliyeko Tanzania bara, aliyeko wapi, kila mmoja ana haki ya kulitumia soko pahala popote, ikiwepo Zanzibar, ikiwepo kwingineko. Unapokuwa moja kwa moja tunawaruhusu watu wanaingiza bidhaa hapa nchini, hawalipi kodi au kodi zinabanwa na watu wachache. Wenzangu, lazima nikwambieni, tutakuwa tumekuwa wasaliti wa wakulima na wafugaji wa Zanzibar, na hii dhambi haitatuacha. Maana yake nini? Serikali imefanya jambo hili kwa hekima. Unapokuwa tunasimamia hizi kodi, tutapunguza wale ambao watakuja kuwaumiza wakulima. Kwa mfano, leo kama mtu anaingiza kuku hapa ndani, hatumtozi au tunafanya ujanja ujanja mfano, au anaingiza mayai na bidhaa nyingine, tunafanya ujanja ujanja, mwisho wa siku anakuja kulikalia soko. Abasi kule na kuku 1000 hawezi kupenetrate kwenye soko kwa sababu kuna mtu kalishikilia soko. Tutakusema ni kwamba leo kazi hii tulioifanya tumekuja kujitathmini kwenye mapato, lakini zaidi tumeziangalia idara zote tatu, lakini idara ambayo imetutisha na imetupelekea zaidi kufanya kikao hichi, namba moja ni mifugo, namba mbili ni kilimo. Lakini zaidi ya kutisha ni kwenye kilimo, kwenye mifugo. Sasa Daktari Ali, mimi nadhani na wenzako, fanyeni vikao, mfanye mabadiliko haraka iwezekanavyo, tusije tukaenda kwenye bajeti yetu mkaja mkatuharibia taswira, tukaona kwamba nyinyi ndio mmetupelekea kwamba kushuka. Na kwa pena Mungu, kama mimi nitakuwa nipo, mkitushusha na nyinyi mnashuka.
Ongeze nidhamu zaidi na uaminifu katika mapato. Mapato ndio inayotuweka katika position ya kuonekana kwamba na sisi tunafanya vizuri pia katika kazi zetu na dhamana zetu. Mheshimiwa Waziri, mimi nitaka kulizungumza hilo, tukusisitiza tuendeleze zaidi uwajibikaji na uaminifu katika maeneo yetu ya kazi, hasa katika kukusanya mapato, kutunza mapato ya serikali. Tunaanzia hapo Wizara ya Kilimo, lakini anapanda juu, na ndo hayo yanojenga nchi.
Idara iliyofanya makusanyo mazuri zaidi ina shilingi milioni 491 74,093 ambayo ni idara ya misitu. Hii ni idara ambayo imefanya makusanyo mazuri katika wizara ambayo inastahili pongezi, ikifuatiwa na idara ya mifugo ambayo imekusanya milioni 484,582,993, ikifuatiwa na idara ya kilimo. Sorry, sasa idara ya kilimo ambayo imekusanya milioni 108,927,567.